Kuhusiana na nadhani unataka sasa tuende kwenye kuhusiana na wimbo wa RAYVANNY na Harmonize, wimbo ambao wameutoa unaitwa SnS eh?
Yes.
SnS. Ule wimbo mimi Baddest aishanisikilizisha kama siku 7 au 6 zilizopita. Umeona bana? Akionyesha kwamba ni ngoma yake. Lakini this time around nadhani S2kizzy aliamua kumuondoa Baddest na akaamua kuwaweka RAYVANNY na Harmonize. Mimi sitaki kuamini kwa RAYVANNY kwamba anaweza akashindwa kutunga wimbo mkali, kwa sababu RAYVANNY ni msanii ambaye ana talent kubwa sana. Lakini hili chaka, kama atakuwa ameingizwa chaka, atakuwa ameingizwa chaka na S2kizzy. Kama ingiza chaka wenzake na wameonekana sasa, mwisho wa siku unaita ugomvi, unaonekana kama wameiba idea na vitu kama hivyo. Lakini mimi nachoamini 100% kwamba Baddest ni msanii ambaye ile miendo ndio miendo yake. Kwa kuna namna moja au nyingine wamemkwangua. Sasa waliomkwangua ni nani? Ndio najiuliza. Ni S2kizzy au ni hao mabwana wawili kati ya HARMONIZE na RAYVANNY? Baddest alikuwa na hiyo idea na ameshanisikilizisha kabla, lakini na wao pia wameimba vile vile na kwa producer yule yule. So kwa namna moja au nyingine inaonekana tatizo hapa ni ndugu yangu wamuita Wiz Khalifa wa Tanzania, S2kizzy. Ndo kaenda kukwangua vitu vya watu, kaenda kuwashindilia wasanii wachoreke. Lakini wimbo SnS ni mzuri sana, RAYVANNY kaimba vizuri sana, Harmonize kapita vizuri sana. Hapa sasa tupime sasa kati ya Harmonize na RAYVANNY nani kamfunika mwenzake, hiyo ndio itakuwa hoja ya msingi. Lakini it's a nice song. Yeah.
Mimi na swali kidogo.
Yeah.
Nimeona ni mtu wako wa karibu, business partner, ukifanya kazi pia.
Yeah.
Get in the know, come on and get the buzz.